Wanyima.
Vile vita vinamalizika.
Ah, yule pale mshikaji anapenda Marekani.
Ulaini.
Anakwambia Marekani kwanza.
Ulaini.
Sasa mi Urusi vita Urusi na ile
Ila vita ya
Ukraine.
Ukraine inaisha.
Yaani
Ile inaisha ile.
Yule mwamba.
faster ile. Ile faster.
Ile inaisha.
Kwa sababu huko ana mahusiano na Urusi. Ukiingia hapa ndo anayeomba tusaidie Marekani.
Ila vita ambayo haitaisha.
Huyu ni kibaraka wa Marekani Ukraine. Alafu Urusi ni yule rais wa Urusi ni rafiki yake Trump.
Kwa wanaimaliza.
Kwa hiyo pale lazima tu ataimaliza.
Ataimaliza tu faster.
Ila ngoma iko kule Gaza
Hata Urusi naye anajuta kuingia kwenye ile vita.
Huyu
kule Palestina kule
Imemtia hasara.
ajuti.
haishi.
Huyu ajuti.
Hasara amemtia hasara.
Kule haishi.
Kwa sababu gani? Subiri nikwambie kakangu. Mimi nikwambie ajuti kwa sababu gani?
Eh.
Wewe unakaa Mombasa.
Mm.
Mimi nakaa Bomba Mbili.
Mm.
Sawa. Lakini mimi na wewe tunagombana. Unakaa Mombasa. Alafu unafanya mipango, unatafuta rafiki Bomba Mbili.
Mm.
Sawa. Unakuja unamvuta anakaa hapo kwa fundi. Kwa fundi si ndio mwisho mwisho wa Bomba Mbili.
Eh.
Unamleta pale Bomba Mbili naye anakaa. Sio, unaelewa?
Eh.
Sasa ugomvi wangu mimi na wewe umehamia wapi? Si ushasogea tena baada ya kule mbali?
Eh.
Umesogea.
Uko fundi.
Uko kwa fundi. Ina maana kutoka pale kuja hapa wewe hata uchukui hatua.
Yaani ukitoka kule unakuja mpaka kwa fundi unakaa hapa.
Mpaka unakaa hapa.
Wewe unaweza kuja ukapiga kwa pale.
Ukarudi kwa fundi.
Alafu wewe huathiriki chochote.
Wewe kula uathiriki.
So wewe upigi.
Ukilianzisha wewe unarudi kule, unaachia pale.
Unarudi kule.
Sasa wale watakubali kupiga.
Unaachia pale wale. Wewe utakubali?
Hawakubali.
Ndio vita vya Urusi na wale jamaa. Mrusi anajua kabisa ule umoja wa NATO ukikaa pale, yani
Mimi shughuli yangu imeisha.
asubuhi tu Urusi wameng'auka asubuhi. Umeona? Sasa akaona mimi ili nijidhibiti, wewe hapo bomba hapo hapo kwa fundi wewe ukai. Mimi nampiga kwanza huyu huyu anakukaribisha wewe. Ndio ule ugomvi. Sasa ule ugomvi mwepesi kwa sababu ile koloni la Urusi ile koloni lao. Sio koloni la nani?
Mm.
Umeshanielewa?
Kama Zanzibar
Eh.
Kama vile hivi unapotuona sisi vile.
na Tanganyika.
Ile koloni lao Urusi. Kwa hiyo kitakachofanyika vile pale vita vikisha tu anakamatwa
Kwa anajipiga mwenyewe.
Wewe mzee hujaenda.
yule na Urusi.
Nani?
Gari yenyewe ndogo mwanangu.
Yule jamaa yule Zelensky atampea mkononi.
Gari ingekuwa kubwa
Eh.
Vita vimeisha.
Wale waliangalia
Kwa akimkamata rais kazi imeisha.
Vita vimeisha.
Waliangalia familia familia tu.
Si mfano sisi hapa Zanzibar.
Mm.
Umeelewa?
Eh.
Sisi hapa Zanzibar leo unapoiona sisi Zanzibar sisi tunaitawala.
Nyie kwenu mbali wanao unajua nafika lini hao?
Eh.
Kesho tena jioni.
Anazikwa kijeshi vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Ala, na heshima zake.
Eh.
Yule mtu mpaka anamfikia, anafika ile anavuka ngome mpaka anamfikia rais. Ina maana walinzi wakote.
Kwani walinzi ni akina nani, si ndio?
Sasa subiri. Sasa subiri nikwambie. Ile unapotaka kuuawa rais, wewe unatembelezaje?
Kamba ile.
Subiri tumwambie. Walinzi huwa wanafanya shift. Wanabadilishwa. Huwezi kutoa huyo mlinzi, walinzi wa rais wako. Kwa sababu hutakiwi kumzoea rais nyendo zake. Umeelewa? Kwa hiyo wewe unabadilishwa usalama. Usalama unaoletewa unakuja usalama sasa wa maagizo.
Kwa mchongo.
Usalama wa maagizo sio wa mchongo.
Ndio maana nakwambia kamba inatengenezwa kamba tu.
Usalama wa maagizo kwamba yule damu fulani nyinyi mlobaki mlokuwa leo malindo wote unapelekwa wengine.
Unapelekea sasa kwa maarifa.
Na unatokaje?
Ya mtu mpaka afanya hivyo mpaka anaenda kupanda boti anaondoka.
Sasa unaondoka, wewe unaweza kuondoka.
Eti.
Wito ukisikia usalama wa taifa, FBI, ndio wale wanapokea maagizo. Usione ulinzi wote unalindwa wewe ukaona kwamba mle watu wa FBI hamna au usalama wa taifa tunaowaita sisi hawapo. Unapewa watu alafu unapewa na wale jamaa. Wale wako kama Molani. Unajua Molani? Wamasai wale wanaona nani jekundu. Wale ukiwa nani wale wanaua, hawana mjadala.
Hata mkuu wao.
Na ukikiuka wanakuua. Unaona walivyo wale kwa jini. Yaani wewe unajua mimi muuaji, lakini na mimi nikibadilika na mimi nauawa. Ndio uongozi ulivyo. Sione uongozi ukaona mke wa rais yule Ananyenyekewa kama hivi. Analindwa, anafuatiliwa ili asitoe siri. Mpaka anakufa yule ndio ulinzi. Akifa tu na ulinzi unaondolewa. Mnabaki nyie kalungu yeye nyie.
Maana yake ni kwamba sija akatoa siri.
Endeleeni na mambo yenu.
Sio kwamba anamlinda eti anampenda.
Hivi nikupe kitu kimoja. Unaishi na mkeo. Hivi mkeo hana mambo anayojua ya kwake?
Tena ya kutosha.
Ah, mwanangu umenichanganya bwana.
Tena ya kutosha.
Sijui unaelewa?
Ya kutosha.
Hebu ndio zote.
Robo tatu. Siri zako zote sio robo tatu, zaidi ya robo tatu.
Hata anajua. Sasa si tukitaka la ndani tukimchukua mkeo si atulipate.
Ndio nimepata.
Iko hadithi moja ya Kigoma nilitoa na mzee mmoja. Ananiambia kile kijiji kulikuwa na mchawi mmoja, mchawi kishenzi. Wachawi wengi walikuwa wanamhitaji sana yule jamaa kwa kunyoa, lakini alikuwa anashindwa. Kila akitafuta dawa hivi jamaa hawampati. Wakatengeneza mbinu wakampata mkewe. Kama jamaa huyu jamaa
Tatu.
sisi tunamhitaji, lakini jamaa anatuzingua tumpate. Tunafanyaje mama mzigo huo? Mama akamtwanga na mzigo.
Akao kipofu.
Mama akatoa siri kwa mzigo
Kapewa hela mama.
Ndio hela ili
kabisa.
Ndio nasema hela.
Akakaa mzee. Yule mume wangu mkiona ndege mkubwa anapaa, ujue ndio yeye anaenda kuja. Basi mama umemaliza. Sisi. Jamaa siku anapaa, watu wamemkalia nyumba jirani yake, jirani jirani kabisa, wakaona mama ndio yule anaenda. Watu nao wakatoka yaani. Bwana kaenda kule kanya, kamaliza, katoka, karudi nyumbani. Watu wakachota mavi yale. Kaja kaweka mlangoni. Anaamka asubuhi nani wa kwanza katika nyumba. Amka akapiga kelele. Hai, upumbavu gani? Yaani watu wameona sehemu zote za kunya hakuna. Unakunya hapa kizingitini. Baba ndani sikasikia. Mshenzi gani unatuletea mambo ya kishenge? Katoka na bakora yake. Kuja kayachapa yale mama.
Kumbe ya kwake.
Kajichapa mwenyewe. Natoka pale mwambia mke wangu umenimaliza. Kuingia ndani
Umekufa.
saa 10. Watu wakutumia nguvu nyingi.
Kidogo.
Keki ule. Lakini wenyewe kila kibadilisha tunguli.
Wewe kasikiaje kwamba alivyosema mke wangu umemaliza? Kashaona mchezo kwamba hapa.
Yaani tatizo la mchawi yote.
Ile siri nani anayejua zaidi ya mke wake? Ndio maana akwambia mke wangu umenimaliza.
Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ulinzi wa nchi, mfano Mama Samia yule kadondoka leo, yule mumewe aachi ulinzi mpaka anakufa. Atalindwa mpaka anakufa.
Sasa mtandao hawana walinzi
Sasa hivi alivyo.
Akifa tu, eh?
Hawana walinzi.
Sasa hivi alivyo.
Alindwe.
Analindwa.
Sasa hivi alivyo. Oh.
Sasa hataki kufanya kazi.
Yule.
Bana, kazi afanye.
Sasa yuko ndani hataki kufanya kazi yoyote.
Ila hata kufanya sio kila siku.
Hakuna rais lali na mwanamke.
Rais yule mwanamke.
Na mwanamke hata kama ni mwanamke lali na mwanaume mpaka atapotaka yeye.
Na mwanamke yule na mwanaume.
Wewe nisikilize nikwambie kaka.
Wanalala pamoja.
Sasa analala peke yake.
Subiri tukwambie, subiri nikwambie ile ndoa.
Ile ndoa. Lakini inawezekana
Sasa nataka nimweleze huyu, nataka nimwambie huyu. Mke wa rais analala na mumewe. Na mume wa rais analala na mkewe.
Hebu fafanua.
Sasa mzee Doto,
Hizo
Fafanua
nikwambie kiprotocol au unataka utumie nani?
twende kiprotoko, twende kiprotoko.
utumie maadili ya kidini.
Sasa ni kwamba kwa kanuni za rais yoyote kwa duniani anatakiwa yeye apate muda wa kufanya jambo lake wakati anaotaka yeye, sio wakati unaotaka wewe.
Anaotaka yeye, yes.
Anapolala, ngoja kwanza nimalize, kwa sababu mimi sijatoa mbinguni au kijiweni ama maneno.
Twende, wewe twende tu. Nitakuamka mimi nitakupa.
Mke wa rais au mume wa rais ana chumba chake na huyu mlengo mwenyewe wa chumba chake. Mtu ambaye yupo karibu na rais, hata yule wa kwanza, kwa sababu chumba cha rais anapolala mbele yake kidogo, wa kwanza kumwangalia yule ambaye anampiga, anamwangalia, akiamka anakutana na usalama, sio na mke wake au mume wake.
Endelea.
Kuamka lazima kwanza wewe umwangalie uso umekaaje, kila kitu, sio mke. Baada ya pale ndio unamuingiza sehemu kwenye chumba cha habari kutoa taarifa, kuongea.
Ni sahihi, yes. Naam. Ili akazungumza.
Sasa anapokaa na mwanamke wake ana majukumu mengi ya kitaifa. Mwanamke anaweza kamkera
Ah, twende kwa mzee Doto.
au anakuja anaongea kitu ambacho wewe wakati huo unawaza vitu vingine kwa ndio ukikaa na mwanamke ukikaa peke yako unataka upate muda mkubwa wa kufikiria mambo yako, kwa sababu yeye amebeba taifa, sio mke.
Sawa.
Sio majukumu ya kifamilia, yeye ana majukumu ya kitaifa.
Amebeba taifa, yes.
Ana watu wangapi?
Umemaliza?
Nimemaliza, nafikiri kwa uchache ni hivyo.
Sasa nataka nikupe protocol.
Ila hapo utabaki neutral kwa sababu hapa hakuna yeye.
Mimi hii anasema mimi nimeshawahi kusikia akasema mwanzo kwamba rais halali na mke wake.
Twende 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 mzee Doto.
Mimi nampa protocol, nampa protocol, nampa protocol.
Nimeshawahi kusikia.
Hapa tunajifunza.
Hapa
Japo hatuwezi kupata majibu yaliyonyoka moja kwa moja.
mimi nampa protocol, nampa protocol, nampa protocol. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama una kumbukumbu kabisa, naona utakuwa unakumbuka. Alimwambia Ali Hassan Mwinyi.
Alimwambia
Alimwambia Ali Hassan Mwinyi.
Hassan Mwinyi.
Alimwambia Ali Hassan Mwinyi, usilete mawazo kutoka kwa mkeo ukayaleta wapi?
Ikulu.
Mawazo ya mkeo yanabaki
Kwa mkeo.
na mawazo ya Ikulu yanabaki.
Ikulu.
Hilo la kwanza. La pili nakupa hivi, neno mahusiano hayaingiliani na kazi. Kazi ni kitu kingine na mahusiano ni kitu kingine.
Kingine.
Sio, umeelewa? Kufanya kazi hakusababishi wewe kukunyime uhuru kama mfungwa. Sio, umeelewa? Mfungwa ndio anapewa muda wa kukutana na nani? Na mkewe, kama mwezi mara hii.
Mara moja.
Sio, umeelewa?
Mzee Doto hajaelewa.
Wewe unahitaji, subiri basi, subiri basi, subiri basi, subiri basi, subiri basi,
Pale hajalimitiwa. Yaani yake inahitaji muda wote. Sipo kwa ajili yake.
Mambo ya wana wa
subiri basi, nikuelezee. Utakwenda. Mahusiano hayana limiti, yaani neno mahusiano, hata ukiwa kiongozi, sio huyo tu, tuchukulie manabii hao nyuma huko, kuondoa huyu si mtu mdogo tu anamiliki watu wachache. Manabii hao ambao walikuwa wanamiliki dunia hawakuwekewa mipaka,
ya wewe.
sijui umenielewa hiyo? Isipokuwa zipo taratibu za kikazi. Huwezi wewe yuko kazini ukamwambia unamhitaji, umeelewa? Juzi hapa kama mtu ana kumbukumbu, hichi kipindi cha mapishi sijui ni gesi sijui nini, Mama Samia ametoka kwenye TV anapika chakula, umeelewa? Nyumbani kwake anapika msosi kama mama wa nani wa nyumbani,
Kwa nyumba. Nyumbani.
sijui umeelewa? Alafu tendo la kukutana mme na mke ni faragha. Alihitaji ulitambue wewe kwamba leo mama fulani ana mazungumzo anakwenda kukutana na nani.
Na mume wake. Leo tunamruhusu aende kwa mume wake.
Yaani leo ana wiki huyu, ina maana huyu ana ukwiru huyu, leo anaenda kukutana na nani?
Na mume wake. Anakuwa kama vile kila mtu anajua ratiba za rais siku ya kutuba.
Tayari faragha hapa hakuna. Sijui umenielewa hiyo. Isipokuwa zipo taratibu za kikazi. Yaani ukifanya kazi utaelewa.
Yaani hapa nyinyi mnafikiana kitu kidogo.
Taratibu za kikazi zipo hivi.
Lakini wote wanakuwa naishi Ikulu wote.
Sio kuishi tu na kulala.
Wanalala wote.
Wanalala nyumba hii, nyumba hii.
Kama wewe na mke wako. Eh?
Hawezi kulala huyu analala peke yake, huyu analala peke yake.
Hawalali pamoja.
Yaani kisheria hapo ndoa hakuna.
Unajua serikali bana na dini.
Hamna serikali ya hivyo duniani.
Na ndio maana mpaka hata rais mwenyewe alipofika hatua ya kuona yuko juu akamwambia, akamruhusu mume wake, mke wake, mume wake aoe mwanamke mwingine ili aweze kwa sababu atamnyima haki zake za msingi.
Hivi si hao. Hii kwa nini ya Samia aliwaambia mume wake aoe mwanamke mwingine?
Alimruhusu mume wake.
Kulitokea hiyo tafani hapa kati,
Alimruhusu awe mwanamke
Sio
kulikaa
mwingine.
tafulani, yani kwa sababu ya sema kwa sababu ya ubize wa kazi alikuwa
kimya.
Kwa sababu ya dini.
lazima aongeze mke.
Umesikia?
Angekuwa Mkristo asingeruhusu.
Umesikia? Subiri nataka nimwambie. Ali Hassan Mwinyi alikuwa na wake wangapi?
Kwa sababu ya dini na
Ali Hassan Mwinyi alikuwa na
Wawili. Wawili mimi na wewe.
eh?
Wawili.
Alikuwa na wake wawili.
Wawili.
Bisiti na nani?
Simfahamu mwingine lakini najua ni wawili.
Nakwenda na huko. Tayari wewe ushapangiwa utaratibu wa kwamba ukihitaji ndio unafanya nini? Unaenda.
Naenda kwa yupi?
Sijui unanielewa? Je, huyu mwingine ndoa ipo?
Hata Jakaya mwenyewe sasa hivi ana wangapi?
Unajua tendo la ndoa na kulitafsiri mzee Doto. Unalichukulia kama sisi huku mtaani tunavyoona.
Kidini mzee kiongozi yule bana.
Sio dini, hata kazi.
Ah.
Hakuna uongozi umemlimiti mtu kwenye hisia.
Hakuna rais
Hajalimitiwa.